Mpendwa msikilizaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga pandana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 7, somo lisemalo thabiti hadi mwisho. Tuombe. Mtakatifu Baba ishiye mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoenda kulisikiliza somo hili. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Waraka wa pili wa Petro 3:14 nasema, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika imani kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Akiangalia tangu zama zote hadi mwisho wa wakati, Petro alivuviwa kufafanua hali itakayokuwepo ulimwenguni kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo. Lakini wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Utasoma katika Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari ule wa 3. Si wote, hata hivyo, watakaonaswa kwenye mitego ya adui. Kadiri mwisho wa mambo yote ya dunia utakapokuwa unakaribia, kutakuwa na watu waaminifu watakaokuwa na uwezo wa kuzitambua dalili za nyakati. Bado watakuwepo masalia watakaovumilia mpaka mwisho. Petro alitunza moyoni mwake tumaini la ujio wa pili wa Kristo, na alihakikishia kanisa utimizwaji wa hakika wa ahadi ya Mwokozi. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Utasoma katika Yohana 14 na mstari ule wa 3. Kwa wale wanaojaribiwa na kudumu kuwa waaminifu, ujio huo waweza kuonekana kuchelewa sana. Lakini mtume anawahakikishia, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanakokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ya Mungu na kuimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo, wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake.
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kwa wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia, kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine, kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Tutasoma katika waraka wa pili wa Petro 3 mstari ule wa 9 hadi 18. Pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 206 na 207. Na huu ndio mwisho wa somo usemao thabiti hadi mwisho. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa somo zuri ulilotupatia. Tunaomba na sisi tuwe katika wale ambao watakuwa thabiti hadi mwisho, na tukuone katika ujio wako kwa mara ya pili. Tunaomba yote kwa jina mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu